Tunduru oye! Ndugu zangu, kwanza nami niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia kufika hapa salama. Lakini kipekee ndugu zangu wa Tunduru, ni washukuru nyinyi wananchi kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kutupokea, lakini pia kutusikiliza. Na nimefurahishwa sana sana na hamasa niliyoiona hapa uwanjani. Tunduru oye! Tumefanya miradi 31 ndani ya wilaya hii na sasa upatikanaji wa maji umeimarika. Maji yalikuwa yanapatikana kwa asilimia ndogo, lakini sasa tumefikia asilimia 85 ile ambayo tuliambiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tulijenga zahanati 18 na vituo vya afya 5 na nyumba za madaktari 4. Na mipango yetu tunapokwenda mbele ni kuja kujenga tena zahanati 20 na vituo vya afya vingine 5, lakini pia kuendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Tunakwenda kumalizia barabara ya Mtwara Pachani na Lasi mpaka Tunduru hapa kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwa upande mwingine, kwa kutambua kwamba Tunduru kuna wakulima mahiri, tumeamua kuzikuza skimu za umwagiliaji maji. Tunduru hii tulileta matrekta 10 pamoja na mbolea ya ruzuku na pembejeo, lakini zaidi tumekuza skimu za umwagiliaji maji. Kabla kulikuwa na skimu 7 tu za umwagiliaji maji, sasa tumetengeneza skimu 21. Skimu hizi zinakwenda kuwafanya wakulima walime mara mbili kwa mwaka badala ya kusubiri rehema ya Mungu ya mvua ya mara moja kwa mwaka. Sasa ndugu zangu, mimi sina wasiwasi na Tunduru kwamba mnakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, lakini uungwana na heshima inatutaka tuje tuombe kura, na ndio maana tumekuja kuomba kura.